Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kama nilivyokuambia kwamba bwana tuko hapa na matukio ambayo yaliweza kutokea kwenye usiku wa hina pale nyumbani kwa Zuchu. Sikuweza kuwaletea lakini kwa sababu ya sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu, lakini kwa sasa nimerudi na tuko hapa na hapa bwana. Matukio hili ni hapa, Zuchu alikuwa anatoka na hii ni nini hii au ni ubani sijui huu huyu akasema kwamba usiku wa hina mkesha kuelekea kesho usiku wa hujanizidi pale Small Planet. Malkia mwenye usiku wake wa hina, Zuchu tayari ameshaanza kuwasha moto, hakuna kulala, ni mwendo wa kukesha tu.
Sikiliza ujumbe huo.
So hapo kama ambavyo tunamuona hapo mwanadada Zuchu yakasema pia kwamba Esma wifi yako hatumuoni kwa sababu kwamba mkumbuke kuna ahela nyie. Anasema kwamba na hii dunia itabaki na tunapita tu hapa. Anasema haina furaha ya kudumu, tutengeneze ahela yetu kabla kifo hakijatufika. Anasema kwamba muda ni sasa. Huyu akasema pia kwamba huyo ndo Zuhura mtoto wa Bi Hadija. Anasema kakaka alikuwa ni Omari Kopa. Akasema kwamba siku kakiolewa haka kabinti uwi mwezi kabla ya harusi tutapitia mengi sana. Akasema kwamba we Zuchu hatukuwezi mambo yako aisema zito. Anasema kwamba ukifanikiwa jenga hata msikiti mwanangu, tena sio mjini, tafuta kijijini pale penye wahitaji ambao hawana uwezo, utakuwa umetengeneza uamsho wa hatari na thawabu zote hizo ni zako. Yakasema pia kwamba fumbo hilo kwa Alia. Yakasema pia kwamba more creativity more money. Yakasema kwamba eti asikiliza ujumbe huo. Yakasema pia kwamba woi jamani jamani, huyo ndo Zuchu kwa promo za nyimbo zake ni moto. Kwa sababu kwamba mwenye muziki wake ndo huyo. Kwa sababu kwamba mke mwenza shughuli anayo aisee. Yakasema kwamba wewe mtoto Zuchu, Mungu akusimamie kwa kila jambo unalolifanya. Kwa sababu kwamba Waswahili huwa wakosi la kufanya aisee. Yakasema pia kwamba ila vitoto vya Zenji bwana ni vitamu sana. Ila Zuchu taratibu anasema kwamba taarabu ikamlenga Zari the Boss Lady na Sara wa kwamba na Sara na mwingineo. Yakasema kwamba dada Zuchu wewe ni mchokozi sana. Hiki kijembe ni cha Sara wanasibu au kuna mwingine mke mwenzio. Yakasema kwamba yani hiyo harufu nzuri ya udi, anasema kwamba anaisikia mpaka huku. Yakasema pia kwamba mambo ya vyetezo anasema Zanzibari hoye. Sasa kwamba ila usipoolewa na Diamond Platnumz sijui uso wako utauficha wapi, maana una ugomvi na maex wa Simba mpaka basi. Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini tuseme tu ukweli Zuchu ni mrembo jamani. Akasema kwamba huyu atakuwa ni mchawi huyu. Akasema kwamba mbona hatuoni kama kwamba mbona hatuoni kwani mambo yenyewe ni wapi? Huyu akasema kwamba nakupenda sana Zuchu. Mungu kwamba Mungu tuangalie na sisi maskini. Akasema kwamba mmesikia, lakini huko Uganda pepo limempiga mchungaji mpaka akafariki. Akasema kwamba twajibii Zuchu.
Yakasema pia kwamba huo udi nimeusikia harufu yake kupitia kwenye simu yangu aisee. Kwa sababu kwamba asante sana kwa introduction. Huyu akasema pia kwamba bibi anayeshinda na bwana alafu anajiamini. Anasema kwamba wewe uzimii Alia. Anasema kwamba hebu kaa hapo hapo. Akasema pia kwamba kesho utaambiwa usiku wa kiuno kata. Anasema kwamba wa pwani nimenyanyua mikono aisee. Muone shingo ilivyo, muingia ndani kwa roho mbaya. Shingo imekomaa kama karachura ya Kichina. Alia baby, huyo bwana anasema achana naye. Anasema kwamba huyo bwana usimuache. Huyu bibi acha aimbe mafumbo mpaka mishipa ya shingo zidi kumtoka. Yakasema pia kwamba toka hapa, mbona bado upo na unaangalia mtu ambaye humpendi, unafanya nini humu sasa? Hebu kakojoa kalale huko. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema ndio, na sasa hivi yuko ofisi moja na bwana, alafu anajiamini mwenzie anakula vyake kimya kimya. Yeye sasa anasema bwana yuko naye kutwa mafumbo. Yakasema pia kwamba unaweza imba kumbe unajiimba mwenyewe. Du, haya maisha bwana, wanaume hawaeleweki. Kwa sababu kwamba Zuhura wewe nasibu kapata mtoto wa pwani. Yakasema kwamba majirani zake hapa tunapigiwa kelele tunashindwa hata kulala. Huyu akasema pia kwamba muje unaheka heka sana huo. Anasema kwamba amsha mama amsha, Mashalavu yuko wapi? Kwa sababu kwamba zote saruti kwako. Huyu akasema pia kwamba Zuchu ni mmoja tu. Malkia kama Malkia anasema kwamba Homo ni Zuchu. Malkia Homo ni Zuchu wake. Akasema kwamba dada kuna zawadi yako huku. Anasema kwamba maana unajua na unajua tena aisee. Kwa sababu kama na kitenzo ama hiyo hii na kweli. Yakasema kwamba Zuchu katoa jimboni aisee. Yakasema pia kwamba anasema kwamba nyie mnaona udi kumbe dawa za mganga toka Kigoma. Yakasema kwamba vijuso kama nawaona wanavyosonya huko alipo, ila Zuchu Othman Sudi. Kwa sababu kwamba anasemaje? Anasema kwamba shampoo Zuhura, Mungu akutunze mdogo wangu. Kwa sababu kwamba mdogo wangu unajua sana, big up. Actually I like her. Huyu akaja akasema pia kwamba hakuna kama wewe Zuchu. Kwa sababu kwamba sasa ex wangu na komwe lake kafata nini huko? Huyu akaja akasema pia kwamba hako ka Zuchu bwana du. Yakasema kwamba makeup zawadi yako Zuchu. Kwa sababu kwamba ila du Zuchu na baraa. Huyu akasema pia kwamba Zuhura wewe ni moto. Huyu akaja akasema pia kwamba leo ningekuwa mjini ningezamia. Kwa sababu kwamba hichi kijola hapana, kwa kweli ni kibaya. Huyu akasema kwamba pambe tu Small Planet mbona Small Planet mbona yani promo zake kubwa Wasafi Media wanambeba sana Small Planet. Lakini bado kitambaa cheupe inajaa kichizi na promo zao za kawaida kitambaa ni kitambaa tu. Anasema Small hata amlete Diamond lakini wapi? Huyu akaja akasema pia kwamba sasa harusi yenyewe itakuwaje kama nyimbo tu ziko hivi? Mzanzibari utatumaliza mama.